Mazungumzo ya mapatano kati ya Kenya Kwanza na Azimio yameingia wiki ya pili leo hii. Mwanahabari wetu Sydney Chazima amehudhuria mkao ulioitishwa na upande wa Kenya Kwanza ukiongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah. Sasa hivi naungana na mwenzangu Sydney mubashara tupashe ni kipi ambacho kimejiri katika kikao hicho. Sydney, uwanja ni wako sasa.
Shukran kaka Wambua kwa hapa katika siku ya pili ya rasmi kama wiki ya pili rasmi ya mazungumzo haya baina ya Kenya Kwanza na Azimio, ambapo tumeona kwamba kuna viongozi kama Kalonzo Musyoka hayuko hapa, anasema kwamba yuko nje ya nchi. Pia tumeona kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti ambaye ni Aaron Cheruiyot hayuko hapa. Lakini leo hii wameweza kujadili kuhusu vile zile kamati maalum ambazo zilitengwa kando zinazoongozwa na Jeremiah Kioni upande wa Azimio na upande wa Kenya Kwanza ukiwa nao Muthomi Thiankolu na wengineo. Wanasema kwamba wataketi, na nikisema kwa kizungu kwamba wataweza kuformulate zile hoja zao zitawekwa pamoja ili waweze kusonga mbele. Tuliona kwamba wiki iliyopita bunge la kitaifa liliweza kuweka vikao vya kamati hii katika sheria, ikiashiria kwamba sasa hoja ambazo zitaweza kujadiliwa hapa katika kikao hiki zinaweza kuweka mbele ya bunge na kufanywa sheria. Na hili lililetwa kwa sababu ya utungaji wa kamati hizi mbili kutoka Kenya Kwanza na Azimio, tukiona upande wa Azimio ukiwa na wanakamati ambao si wabunge, ikiwemo kinara wa Wiper ambaye ni Kalonzo Musyoka, tunamuona kinara wa DAP ambaye ni Eugene Wamalwa, na huku upande wa Kenya Kwanza ukiwa naye gavana wa Embu Cecily Mbarire na naibu mwenyekiti wa chama cha UDA ambaye ni Hassan Omar. Naam, ni Wambua, kitu ambacho kimejitokeza hapa ni kwamba kumekuwepo na siasa nyingi ambazo zimekuwa zikipigwa huko nje kwenye majukwaa ya kisiasa kuhusu vile mazungumzo yanaendeshwa. Tulimuona Raila Odinga wiki iliyopita akisema kwamba huenda timu ya Kenya Kwanza iliwaletea timu hafifu, huku akisema kwamba hao walileta, katika kimombo nikisema, wanasema walileta first 11 yao ikiongozwa na Kalonzo Musyoka. Na tukamwona tena jana ambaye mbunge wa Kiharu ambaye ni Ndindi Nyoro akisema kwamba haoni umakinifu ama ufaafu wa mazungumzo haya, akitaka yasitishwe. Naam, viongozi hawa wawili ambao wamesimamia mkutano huu wa leo ambao ni Kimani Ichung'wah na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi wamesema kwamba kelele zote ama sauti zote ama mtu yote anayesema kwamba anazungumzia kuhusu mazungumzo haya na yuko katika kamati hii wawache kuongea ama tusiwatilie maanani hawa ambao wanaongea katika majukwaa ya kijiji. Hivyo ndivyo mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah aliweza kusema. Lakini tunaenda kuona kwamba wanasema kwamba watakutana siku ya Ijumaa tena, na wanahalalisha wanakamati ndogo hizi, kamati maalum waketi wiki hii hadi siku ya Jumatano ambapo Ijumaa wataweza kuketi zaidi. Na pia wamesema kwamba sheria ambayo ilipitishwa bungeni iweze kwenda katika bunge la Seneti, na tunakumbuka kwamba bunge la Seneti liko katika mapumziko madogo, na kamati hii inasema kwamba Seneti itashughulikia mswada huu wiki ijayo siku ya Jumanne. Na Nick Wambua, ni hayo tu kufikia sasa kutoka katika ukumbi wa Bomas.